Lili mwanangu, pokea simu.
Mama, unasemaje? Siji huko nyumbani mpaka uniambie ukweli.
Njoo nyumbani, nitakueleza ukweli mwanangu.
Mama, siji hadi unieleze hapa na kusikiliza.
Sawa, naomba nikuelezee kwa kifupi lakini.
Sawa, nakusikiliza mama, ongea.
Sawa, mwenye makosa ni mimi. Babako akufikia alimbaka Vai. Ila sikuchukua hatua yoyote mwanangu.
Mama, Vai alibakwa na baba?
Ndiyo. Mwinyi anafanya haya yote kulipa kisasi tu mwanangu. Nisamehe mama. Njoo nitakuelezea vizuri mwanangu.
Mama, hadi nimeishiwa nguvu mamangu. Sijui nakuangaliaje.
Njoo mwanangu. Najua mimi ndo nimekuharibia maisha mwanangu.
Nisamehe sana binti yangu. Kila nilichokifanya niliangalia maslahi yako kwanza. Sikuwahi kupenda kuona unaishi bila amani.
Umenikosea lakini baba, hukutakiwa kulipa ubaya. Najua unanithamini. Nakumbuka kabla ya mzee kufariki, alikuachia wewe unilee. Na nashukuru ulinipa mapenzi kama mwanao kunizaa. Lakini ona baba, leo hii umehatarisha maisha yako. Unaenda kumaliza maisha yako yote jela kwa ajili yangu. Nani tena atanitetea mimi?
Vai, sina cha kuongea mwanangu. Nasubiri hukumu yangu tu.
Yaani naumia, naumia kiukweli. Umeshiriki kumuua Ashi, kijana asiyekuwa na hatia.
Lili mwanangu, sijui kama upo salama huko. Na sio kawaida yako kukaa mpaka saa hizi Lili.
Vai, ni wewe mwanangu. Nisamehe sana mwanangu, nisamehe. Najua nimekukosea mwanangu, najua nimekukosea. Angalia nilichokifanya mwanangu, kimeharibu maisha ya wengi mwanangu. Nisamehe mwanangu, nisamehe. Nisamehe mwanangu, nisamehe. Mimi nimekosa.
Kosa moja tu ndilo linalotutesa na kusababisha vifo na kuharibu maisha ya watu. Naishiwa maneno.
Nisamehe mwanangu, nisamehe mimi baba, nisamehe. Nisamehe baba, nisamehe mimi. Ongea kitu mwanangu. Natamani moyo wangu ubaki na amani.
Sina cha kuongea shangazi. Ubinafsi wako ndio uliotufikisha hapa leo.
Najua Vai, natamani kusikia neno kwako. Natamani kuishi kwa furaha na amani.
Huwezi kuipata furaha na amani shangazi. Ona Ashi amefariki, baba naye anaenda kufungwa. Lili na Beni umeharibu maisha yao. Kweli utapata amani ipi shangazi? Eh? Ubinafsi mbaya sana shangazi yangu. Leo hii umeharibu maisha ya kila mtu. Thamani yangu kwako haina thamani tena.
Samahani Mwinyi, ndilo neno ninaloweza kukuambia kakaangu. Vai, sema kitu niwe na amani.
Dada, nadhani umekumbuka vizuri na ushaelewa kwa nini nafanya haya. Dada, nipo hapa nimekuja kujisalimisha. Najua sina muda mrefu nitakamatwa.
Sio kosa lako kakaangu, niko tayari kubeba makosa yako Mwinyi. Mwambie Vai nisamehe, moyo wangu natapata hapa kaka.
Zizi. Mzima mke wangu.
Nani mke wako? Kwa hiyo leo hii nimekuwa mke wako Di, sio?
Wewe ni mke wangu na tuna mtoto Zizi.
Kwa hiyo maisha yako yote ya kupiga huko, ya kudanga we uliodanga, leo hii umechoka ndio umeamua kurudi, si ndio? Di, sema haraka haraka, una shida gani? Maana kukupa muda hapa nimekuheshimu sana.
Tuingie ndani tuongee please.
Unachekesha sana. Uingie ndani na nani? Di, sisi tulisha kusahau kwenye maisha yetu.
Kitambo sana. Sawa? Na pia tulishakuzika kitambo sana katika kaburi la sahau.
Sitaki kuongea chochote, lakini umeumiza sana moyo wangu dadangu. Iko wapi ile ahadi tuliwekeana?
Usinilaumu Dagaa, najua nimekosea, lakini sikuwa na jinsi.
Jinsi ulikuwa nayo dadangu, lakini uliendekeza ubinafsi. Vai ni wetu, lakini vipi Mwinyi ndo anasimama kwa wewe kama ndo kila kitu?
Kaka, niliendekeza mapenzi, kwa hilo nimekosea kakaangu.
Haya, Lili na Beni wako wapi?
Waliondoka na sijui walipo, lakini Lili alisema alienda kutafuta maisha yao.
Mke wangu, unajua kabisa kwamba sina kazi na sikuwa na chochote kile cha kufanya kabisa.
Kwa hiyo Di, kutembea na wanawake za watu tofauti tofauti ndio umeona kazi nzuri kwako, sio? Di, wewe ni mwanaume wa ajabu sana. Nilijitutumua, nikapambana kwa ajili ya kusaidia maisha yako, lakini wewe mwanaume ni wa ajabu, sijawahi kupata kuona. Uliamua kuachana na maisha yangu ukaenda kuchagua maisha yako, sio?
Naelewa, lakini nimekosa na ndio maana nikarudi mke wangu.
Yaani baada ya kuhangaika wewe. Hapana, siko radhi. Nenda tukaendelee na maisha yako Di.
Haunitendei haki, lakini nimeomba msamaha mpenzi wangu.
Umeniomba msamaha, lakini tambua ukiomba msamaha kuna mambo haya ni hiari yangu kukubali au kukataa.
Basi wewe ulikuwa na yako mke wangu.
Tena koma kuniita mke wako. Nenda kwa hao hao wanawake zako huko nje na sio mimi.
Bosi vipi? Mbona umekawia na sio kawaida?
Bado natembea kwa mashaka na sina imani kwa kosa lililotokea.
Lakini ameshasamea na Asha amefariki pia.
Huwezi futa kilichotokea, huwezi hata iweje. Alafu ile ni sheria, kuna wakati lazima ifuate mkondo wake.
Bosi, inabidi niondoke. Nahitaji kubadilisha mazingira.
Uende wapi Karito? Unataka kuniachia mzigo mwenyewe?
Mzigo? Bosi Mwinyi, mbona sikuelewi?
Sikia, naelewa kila kitu kinachoendelea. Vai ni binti yangu na nasimama kama baba yake. Ana mimba. Unataka kuniachia mzigo?
Haya, mzee Ali naye yuko wapi?
Aliacha kazi siku nyingi, Dagaa mdogo wangu, lakini kila kitu kimeharibika kwangu.
Naanza tena na moja. Naomba sana msaada wenu na huruma yenu.
Kwangu mimi dadangu, hapana. Umeumiza sana vya kutosha moyo wangu. Hivi nafikiri nitakuangaliaje mimi? Kulia haisaidii kitu chochote lakini. Yaani mimi sijui hata niongee nini. Haya, Mwinyi anaishi wapi sasa hivi? Maana nataka nionane naye niongee naye.
Aishi huku ni muda sana, sijui wanakaa wapi.
Unaridhika na haya maisha? Hebu fanya kitu kimoja. Mwinyi unatakiwa kutengeneza naye.
Sasa nitaenda wapi jamani? Hatuju simpati, maana yule ndiyo hondohondo mlezi wa wana.
Di, hivi unajua mimi kupigishana kelele kama watoto wadogo huwa sipendi kabisa. Sio tumeelewana? Au tatizo ni hapa ninapokaa, sio?
Ni kweli haunipendi mpenzi wangu? Kwa hiyo unataka niende, sio?
Ndiyo, sikupendi. Alafu kumbuka, Zizi wa zamani sio wa sasa hivi. Sikutaki Di, naomba uondoke. Makubwa. Yaani nisikize nikwambie. Wewe tia huruma, jikamue machozi yatoke, jipige ufanyeje. Sikuhitaji, nataka uondoke. Yaani ukusanye hizo mbaliga zako zote hizo, upige anyao. Sikutaki Di. Ha! Alafu tena sikiliza nikwambie. Naingia ndani, nikitoka, nikikukuta tena, haki ya Mungu, utanisahau kama mimi ni yule Zizi wa zamani. Yaani nitakuitia mtaa mzima wa wananchi waje kukuvamia hapa. Kelele nitakazopiga za mwizi utaimba haleluya.
Naomba basi nionane na mwanangu.
Naelewa na nilijua mahusiano yenu muda mrefu. Vile tu niliona unampenda kwa dhati, ndio maana nilikaa kimya.
Samahani sana boss. Yaani kusema ukweli nimeishiwa cha kuongea kabisa.
Nimekupa baraka zangu zote, naomba mtunze Vai, maana faraja yake pekee ilikuwa ni mimi, lakini kwa sasa ni wewe.
Nakuahidi kwa hilo bosi wangu. Hata hivyo nilikuwa nataka nitoroke naye, nisingeweza kumwacha kabisa.
Karito, huna sababu ya kufanya hayo yote.
Nimekuelewa. Lakini naomba nisamehe sana bosi wangu.
Ndiyo kaka. Sawa, nakuja. Naenda kuonana na kaka yangu, tutawasiliana.
Sawa bosi.
Mwanao, sikia Di, kama unakumbuka vizuri, uliniacha na mimba ya miezi 5, sio?
Ndio. Na nafikiri sasa mwaka umeshapita.
Oh. Hivi unajisikiliza unachokiongea kweli? Yaani ukakae mwaka mmoja na miezi yake kadhaa, alafu leo hii unaleta mbalinga zako hizo, unahitaji mtoto kweli?
Mimi nimekubaliana na kila kitu, lakini naomba nimuone mwanangu tu.
Puh! Ama kweli wazazi wako wamekula hasara kikweli. Tena namlaumu Yule mama ambaye alikuweka tumboni kwake miezi 9 akaenda kuzaa mtoto taila mwandazimu ambaye hakili hana, hata kujitambua unashindwa kujitambua. Eti leo unakuza kabisa kidevu chako na ndevu zako unazipeleka mbele, nahitaji mwanangu.
Yaya, unaishi wapi? Kwani jina lako halisi nani? Yaya we. Ah.
Unanisikitisha sana. Kwa nini ufanye hivyo lakini?
Sina cha kukujibu kaka. Nipo tayari kupokea adhabu ya aina yoyote. Vai mimi ndo nimehangaika naye na ndio ninayejua uchungu wake.
Mimi sikulaumu. Lakini umenisikitisha sana. Kwa nini hukunishirikisha kabla?
Naomba msamaha kwako kaka, lakini Zai ametukosea sana mimi na Vai.
Naelewa na ulitakiwa kufanya hivyo kweli. Kwa sababu babake Vai na wewe ni pacha mfuko mmoja. Naomba tufanye jambo moja kama hutojali.
Ni jambo gani hilo kaka? Lakini naomba isiwe kukutana na Zai.
Kwa nini unaogopa Zai sana lakini? Sisi ni ndugu, yametokea lazima tuyaache tuanze mengine.
Niliapa sina ndugu kama Zai. Nina kisasi kisichoisha katika moyo wangu. Sitoweza kumsamehe abadan.
Mwinyi, badilika. Wewe umekosea mangapi na Mungu bado anakupa nafasi? Nisikilize. Mimi naomba tuonane wote kwa pamoja. Sawa? Mimi, wewe na Zai. Japo tupeane mikono kwa pamoja, ili jambo liishe.
Nimepata dharura. Naomba tuonane baadaye.
Kwa nini baadaye? Mimi nimekusubiri hapa kama nusu saa.
Elewa dharura. Nenda kwako, nitakuja baadaye.
Toka lini tukaonana nyumbani?
Sitaki ubishi. Sawa, tutaonana baadaye.
Sawa, nakuja.
Siwezi kumsamehe Zai. Vai yupo katika mikono salama ya Karito. Nitaenda mbali sana nisiwaone hawa.
Ba mkubwa, niliamua kupotea nikaishi mbali na familia. Baba kumbe anafanya yote haya, mimi sikuwa najua
Kwa nini hukunipigia simu mwanangu?
Umbali baba. Pia nilijiona sina thamani tena kwenu babangu.
Ulikosea sana mwanangu. Thamani yako ni kubwa sana kwetu.
Hapana, sio kwenu, labda kwako ba mkubwa.
Nataka ufanye kitu mwanangu. Babako na shangazi yako wawe sawa.
Baba, huo mtihani. Amenipigia simu amesema anatokomea. Mama, unaendeleaje?
Salama Lili. Uko wapi mwanangu?
Sio muhimu sana kwa sasa. Anko kanipigia simu hapa, kaniomba radhi na akasema anapotea kusikojulikana.
Mbona haya mapya kwangu?
Ni hayo tu mama, nimekupa ujumbe.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Babako hapatikani? Namjua babako. Alishawahi kuondoka akiwa na miaka 15 na akarudi baada ya miaka 7.
Kwa hiyo nataka kusema baba anaweza kurudi au asirudi?
Baba yako ana misimamo mibaya sana na ambayo inaumiza kweli. Sawa, wewe nenda kapumzike.
Baba. Kwa hiyo baba Mwinyi unataka kuniambia anaweza kwenda anapopajua yeye?
Vai, nenda kapumzike. Ila kiukweli nimepoteza matumaini binafsi.
Kwa hiyo Mwinyi anaweza kawa wapi? Maana
Mdogo wako si unajua akili zake? Hapo tuhesabu miaka 10 mpaka 7.
sijui kwa nini anarisi hizi tabia mdogo wako, na kwa nini hakutaka tuonane. Ningemuomba msamaha mimi.
Sema mimi bado nakulaumu wewe. Ulikosea sana dadangu. Unaona sasa yaliyotokea?
Usinilaumu sana mdogo wangu. Anasema Mwinyi amempigia simu leo,
Anasemaje?
anasema asitafutwe.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kesho mimi narudi kwangu. Tusubiri tuone matokeo yake yatakuwa nini.
Daga, usiniache kakangu, nitachanganyikiwa.
Wewe utavuna ulichopanda.
Shangazi, mi kesho nasafiri.
Naona nikimbia, sio?
Hapana, mchumba wangu ameniambia tuondoke.
Hongera. Kwa hivyo wewe unanikimbia kama lile alivyofanya.
Shangazi, maisha lazima yaendelee. Mi sina kinyongo na wewe na nimeshakusamehe.
Nabaki kama mkiwa mwanangu. Kila mtu kanikimbia, sina la kuongea mimi. Nakutakia kila la heri, safari njema na maisha mema.
Sawa.
Hujambo mwanangu?
Shikamoo.
Marahaba. Vipi mwanangu, mbona siku hizi huji nyumbani eh? Uje bwana nyumbani, ndugu zako wamekukumbuka na wewe kaka yao huonekani. Uje bwana.
Maskini mama watu ndo kishachanganyikiwa hivyo. Hii kiboko. Kumbe kuna laana za kumfanyia mtu tofauti. Hii hatari sasa.
Twende mpenzi wangu, mi niko tayari.
Sawa mpenzi. Lakini leo kuna kitu nimekiona, yani sijaamini kabisa. Nimekutana na shangazi yako. Yani kachanganyikiwa sana. Mpaka huruma nakwambia.
Kwa nini unasema akachanganyikiwa? Kuna nini tena?
Kapita hapa naongea mwenyewe maskini. Da. Yani hadi unyonge kweli nimeingiwa.
Atajua mwenyewe bwana. Mi muhimu naenda kuanza zangu maisha yangu mapya, inatosha.
Lakini kumbuka yule ni shangazi yako.
Ndiyo ni shangazi yangu, kwani mi nimesemaje au nimemkataa? Bwana twende baby.
Okay sawa. Twende tukaanze maisha mapya mpenzi wangu.
Sawa.